Simba wao wanadai muda mwezi wa 8 umekuwa finyu sana, kwa sababu pia baada ya michuano hii itakuja kuendelea ile ya kufuzu kombe la dunia.
Ya, na hiyo
Maana yake wameangalia hapo mambo ni magumu sana mpaka iwe mwezi wa 9.
Ya, na ratiba iko wazi, michuano ya Chani ambayo inaendelea nafikiri hadi mwishoni mwa mwezi wa Agosti. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona sio tu kwa Simba, yani kwa timu karibia zote, na ambacho nimetazama kukishuhudia kwa timu nyingine kama Mamelodi Sundowns, ndio maana wenyewe kuna baadhi ya mashindano mengine ambayo yanaendelea na kwao yamefikia hatua ya nusu fainali na yatapaswa kuanza tena kwenye hatua nyingine, lakini hatujaona wachezaji wao wengi wakiitwa kwenye mashindano ya Chani. In short kwamba Chani ambayo ilipaswa kufanyika mwezi Februari imekuja kuharibu baadhi ya ratiba zingine. Ligi kuu huwa mara nyingi tumekuwa tukishuhudia ikianza mwezi Agosti, lakini mara hii tunaenda kuishuhudia ikianza mwezi Septemba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo si tu kwa Simba watakuwa wameathirika, bali kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki mashindano husika. Na hapo bado kuna ratiba kwamba ya mashindano ya Kagame Cup. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ratiba hazitokuwa vizuri, na ndio hapo sasa unapaswa kuwa na kikosi ambacho ni kipana zaidi. Kwa nini? Kama mashindano ya ligi kuu yataanza, usifikirie kama utakuwa na muda wa kucheza mechi moja ukae siku 7 hujacheza mechi nyingine inayofuata. Kwa hiyo itakuwa ni back to back. Kwa hiyo lazima uwe na uwanda mzima wa kikosi, na hichi kwa Simba nimeshuhudia wakiwa na usajili kwa ajili ya kuongeza na kupanua kikosi imara
Maana yake muda wa kutosha hupo kwa wale ambao wapo kwenye maandalizi kwa sasa, timu ambazo tayari zimeanza kambi
pre-season. Na kikawaida Bravius, benchi la ufundi linapaswa kupata wiki 6 mpaka wiki 8 kwa ajili ya kutengeneza ama kuwaandaa wachezaji kwenye pre-season. Na kwa Simba wanaingia wiki ya pili. So far so good, wameanza mapema sana, na hicho Mwalimu Fadlu Davids nimemuelewa kwa nini kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na ambacho nimemuelewa zaidi, amesajili wachezaji ambao nafikiri hawato kuwa wametofautiana na falsafa yake ambao anaitumia. Kwa hiyo benchi la ufundi limehusika kwa kiasi kikubwa ama kwa asilimia kubwa ya Simba kwenye dirisha la usajili. Tazama ujio wa beki wakati kwa maana ya ambaye ametoka Afrika ya Kusini Rushine, lakini tazama mtu kama Bajaber ambaye ni kiungo mshambuliaji, mtu kama Semfuko Charles.
Rushine
Nilimsikia hata Fadlu Davids kwenye moja ya mahojiano alikuwa anajaribu kuwazungumzia hawa wachezaji kwamba ni wachezaji ambao yeye binafsi amewafuatilia. Fikiria hata dili la Anthony Mligo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unamtazama Fadlu Davids kama amehusika kwenye asilimia kubwa sana kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo hata kwenye kuingiza falsafa zake kwa wachezaji haitokuwa ngumu sana, kimbinu pamoja na kiufundi, ni namna gani anapaswa kuandaa kikosi kwenye pre-season na pale mashindano yakianza, kama nilivyozungumza ni back to back. Ana mashindano kama atacheza Kagame Cup, ana mashindano tena ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo huko upaswi kuangalia labda mchezaji wako kafikia wapi. Yaani kule unapaswa ukashindane. Una NBC Premier League, bado hapo kuna mashindano ya ngao ya jamii, na wenyewe wamezungumza katikati ya msimu ya lakini wenyewe pia wamezungumza Simba Day, na kwa taarifa ambazo nilizipata awali kama hazitobadilika, timu kutoka pale Kenya bingwa kwa maana ya Police Kenya, kama mambo yatabadilika watacheza kwenye Simba Day.
ambayo anakuja katikati ya msimu. Kuna Mapinduzi, kuna Muungano Na kama itakuwa official basi tarehe inaweza ikawa tarehe 7 ya mwezi wa 9, siku 4 kabla ya michuano ya ngao ya jamii kuanza kutimua vumbi, Simba wakasherekea kilele cha Simba Day. Ni Ali Kamwe akizungumza maandalizi yao, lakini pia akigusia mchezo wa kirafiki ambao utachezwa pasina shaka tarehe 15 ya mwezi huu huko nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sport, na ikiwa ni kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Awali tumesikia
Ya,
mdhamini ambaye wamempata, lakini pia
na hii Bravius ni kuendelea kutanua tunasema misuli ya kifedha.
sio mara ya kwanza kudhamini
Yeah, na sio mara ya kwanza haya. Nafikiri miongoni mwa vitu ambao waliwahi kudhamini kwenye ilikuwa mashindano ya kimataifa.
mashindano ya kimataifa, yes. Ligi ya mabingwa kama unakumbuka wakati Yanga anatolewa na Al Hilal.
Ya, kwa hiyo ya, wakaenda kombe la shirikisho wakafanya vizuri hadi hatua ya fainali.
Yes.
Ni kitu kizuri kwa klabu kama Young Africans, lazima uwe na Wadhamini tofauti tofauti kwa ajili ya kuwekeza zaidi kwenye swala zima la kifedha. Ili ufanikiwe lazima uwe na fedha. Achana tu na kuwa na uongozi ambao ni imara, lakini ni namna gani unapata fedha na hizo fedha unazipateje? Kwa kufanya vizuri ndani ya uwanja. Yaani nitakuwa vigumu sana kuamini kwamba hao wadhamini ambao wamekuwa wakiweka udhamini kwenye hivi vilabu wanakuja tu from nowhere. Hapana, wanatazama branding ya yule mtu ambaye anaenda kuingia naye mkataba kwa ajili ya udhamini na kutangaza kwa maana ya kutangaza kitu chao, lakini kitu ambacho kina support zaidi ni matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kinakuja hakijaja kwa bahati mbaya. Young Africans wanaendelea kuimarika zaidi. Bilioni 3 kwa miaka mitatu ni udhamini ambao utakuja kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama wao wenyewe tu wanabeba ubingwa, lakini mwisho wa msimu wakipiga bajeti ya timu ambayo waliweka na walichokitumia ni kingi kuliko kile ambacho kimeingia. Kwa hiyo lazima uwe na dhamini ambao watakuwa wanakuwekea fedha kwa ajili ya kukusupport zaidi, hususan kwenye financial.
Tugusie kwa ufupi kuhusiana na maandalizi. Klabu ya Yanga ni miongoni mwa, ukiachana, yani ukizungumza misimu takriban miwili mitatu nyuma, wamekuwa hawana ile tunasema yani ile kusema kwamba tutaenda sehemu fulani kwa ajili ya pre-season. Wao ni watu ambao hawafocus sana na hilo. Maandalizi yao yanafanyika popote.
Ya, na mara nyingi amekuwa akifanyika pale Avic Town. Last season ndo walienda South Africa kwenye Mpumalanga Cup na wakafanya bora.
Walienda katikati, lakini
Walienda katikati, lakini almost walitumia zaidi ya wiki moja kule South Africa ama Afrika Kusini, lakini wamekuwa na maandalizi bora, wanafanyia pre-season yao nyumbani, lakini wamekuwa na msimu bora. Lakini msimu huu kuna taarifa kwamba watasafiri tarehe 13 kuelekea Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Rayon Sports. Ni kuimarisha kwanza umoja na mshikamano. Timu kama Rayon Sports kuna vitu vingi, hata viongozi wao siku chache zilizopita walikuwa kwenye klabu ya Young Africans kwenye makao makuu yao kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu.
Hivi Ramadhani Kabwili bado yupo huko?
Kwao ana muda sijamshuhudia, lakini akiwa hata Rayon Sports kuna namna ambavyo ushirikiano umekuwa mzuri. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anakifanya ni kitu bora sana, na tutaanza kuishuhudia Young Africans ni kitu gani ambacho itakifanya msimu huu pale ambapo itaanza kucheza mechi zao za kirafiki. So far so good kwangu mimi ni klabu ambayo imekuwa na malengo ambayo ni bora licha ya pre-season yao. Nafikiri wao wenyewe ndio wamekuwa wakiamua kwamba wataifanyia hapa hapa Tanzania ama sehemu za karibu sana.
Kwa sasa tuelekee kimataifa. Pasi na kupoteza muda, tunaanza na matokeo ya leo katika michuano ya CHAN ambapo mchezo wa mapema tayari umetamatika na matokeo tujue hapa.
Ya, ilikuwa DR Congo mapema kabisa dhidi ya Zambia, DR Congo akishinda mabao 2-0, bao la dakika 51 Ibrahim Matobo. E bana, bonge la winga huyu bwana mdogo nimekuwa nikimshuhudia hata kwenye mchezo wa kwanza wanapoteza dhidi ya Kenya, alikuwa na mechi bora sana, lakini Mwaku dakika 71 akitokea bench akichukua nafasi ya Mtambala nafikiri Kitambala ambaye alienda bench, ingawa Kitambala naye alikuwa na mechi bora sana, ameassist hii leo.
Kitambala, yes.
Na kwenye kundi lao mpaka sasa hivi ambaye anaongoza ni Kenya mwenye alama 4, Morocco mwenye alama 3 nafasi ya pili, lakini DR Congo na alama 3 nafasi ya tatu, Angola nafasi ya 4 alama 1, na Zambia Chipolopolo ambaye hana alama yuko nafasi ya 5. Na sasa hivi kuna mchezo ambao unaendelea dakika ya 84. Angola wako dimbani dhidi ya Kenya na dakika ya 84 Angola bao 1 na Kenya bao 1, bao la Angola likifungwa na Joe Paciência dakika ya 7, wakati Odhiambo Mabululu huyu ni mdogo wake na Mabululu, wakati Odhiambo akiweka kambani dakika ya 12.
Mabululu, jina maarufu. Yes.
Kwa hiyo Odhiambo ingawa mabao mawili katika michezo miwili.
Amefikisha mabao mawili katika michezo miwili. Pengine wanaweza wakamaintain Kenya wakafikisha alama 4 licha ya kwamba walikuwa wapewi nafasi. Ni miongoni mwa mataifa pekee katika kundi lao ambayo yalikuwa na wasiwasi.
Yeah.
Watu walimpa sana Angola nafasi, akampa Morocco, akampa DR Congo, lakini bado Kenya anaonyesha uimara licha ya kwamba mpaka sasa Ana kadi nyekundu lakini ame-maintain.
Ya, ana kadi nyekundu, na ukitazama kadi nyekundu wameipata mapema sana Marvin na Bwire. Huyu ni mlinzi wa kati, na ndio maana nilivyomuona mwalimu second half amejaribu kubadilisha, amemtoa winga akamuingiza beki mwingine ambaye ataenda kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimejaribu
Maana sasa hivi ukiangalia mbele kule wamewaacha wawili, nyuma yao mmoja ametengeneza kama V fulani hivi, alafu waliobaki wanachezea kwenye mstari wao, yani kwenye nani yao, kwenye zoni yao.
Yes, na ndio maana hata kwa maana mfungaji wa bao Austin Odhiambo amekwenda bench na aliingia Ryan Ogam dakika 63. Kwa nini anajaribu kupunguza watu ambao wanashambulia zaidi? Odhiambo sio mzuri sana kwenye kuisaidia timu kwenye kukaba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Kenya na wanapiga kazi kubwa sana kwa ajili ya kutaka kulinda kile ambacho wako nacho. Alama moja ni kubwa sana, lakini kesho na kwenyewe kutakuwa na michezo kwenye kundi C pale Kampala, Uganda.
Michezo ya kesho
Algeria majira ya saa 11 mapema kabisa watakuwa dimbani dhidi ya Afrika Kusini. Algeria mchezo wa pili, Afrika Kusini mchezo wa kwanza, wakati Guinea atakiwasha majira ya saa 2 usiku dhidi ya Uganda. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo kwa michuano ya CHAN.
tazidi kufahamisha pia matokeo ya mchezo wa Kenya mpaka sasa dakika ya 85 ya mchezo, Kenya 1 lakini pia Angola 1. Taarifa nyingine tulionayo ni kwamba Tadeo Lwanga, mchezaji wa zamani wa Simba, Vipers zamani, lakini pia kikosi cha APR kwa maana ya APR ya Rwanda, baada ya kuachana na kikosi hicho hatimaye amerudi nyumbani kwao Uganda kukitumikia kikosi cha Vipers Sports Club. Kiungo huyo mkabaji amejiunga tena na vinara wa ligi kuu ya Uganda na kutia saini ya kandarasi ya mwaka mmoja yenye kipengele cha kuongeza muda kama atafanya vizuri. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Lakini pia aliyekuwa winga wa Simba Alejandre Willy Somba Onana ametangazwa kama mchezaji mpya wa klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia kwa mkataba wa miaka 3 utakaombakisha klabuni hapo mpaka Juni 2028. Onana, raia wa Kameruni ambaye alijiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda, na amejiunga na CS Sfaxien akitokea Al Hilal ya nchini Libya kwa uhamisho huru baada ya kumaliza mkataba wake. Kuna ndugu yangu hapa naitwa JJ. Sijui sasa ni JJ Okocha ama nini, lakini yeye anauliza kwamba vipi, anasema anatupata vyema kwenye sayari ya michezo, anaomba kuuliza heti Benjamin Sesko to Manchester United ni here we go kweli? Anauliza hivyo.
Ni swala la muda tu.
Bana, ni kweli ni here we go, maana yake amesaini kandarasi ya miaka 5 kuwatumikia mashetani wekundu, ama ukipenda sema the Red Devils.
Yes,
Kwa hiyo United,
nafikiri hata msimamizi wa dawati la michezo kule aliko la sayara ya michezo kuna namna ambavyo wana furaha.
Ukimtaja Bryan Mbeumo, ukamtaja Matheus Cunha na wengine ambao walikuwepo, na ukimwongezea Benjamin Sesko from RB Leipzig, tayari United ni dhahiri shahiri unaweza ukamjumuisha kwenye vile vilabu ambavyo vitakuwa kwenye ushindani wa hali ya juu. Maana yake yale makali ambayo yamepotea yanaweza yakarejea. Lakini taarifa nyingine ya usajili tulionayo, tumeanza na hiyo, tumeijibia kama swali, lakini ni taarifa pia. Darwin Núñez kutoka Liverpool rasmi amejiunga na kikosi cha Al Hilal ya nchini Saudi Arabia kwa kitita cha euro milioni 53 ambacho kimemfanya ang'oke pale katika viwanja vya Anfield. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Lakini taarifa nyingine tulionayo sasa ni kuhusiana na orodha ya wale ambao wanawania tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume, lakini pia mchezaji bora pamoja na kocha bora. Kwa vilabu kuna FC Barcelona, kuna Paris Saint-Germain, kuna Chelsea, kuna Liverpool, lakini pia kuna Botafogo. Imekaa namna hiyo. Lakini kwa makocha kuna Antonio Conte, kuna Luis Enrique, kuna Hans Flick, kuna Enzo Maresca pamoja na Arne Slot. Lakini pia kwa wachezaji kuna Jude Bellingham, kuna Ousmane Dembele, kuna Gianluigi Donnarumma, lakini pia kuna Desire Doue, kuna Denzel Dumfries, kuna Serhou Guirassy, kuna Victor Gyökeres, kuna Erling Haaland, Achraf Hakimi, Harry Kane, Khvicha Kvaratskhelia, Robert Lewandowski, Alexis McAllister, Lautaro Martinez, Kylian Mbappe, Scott McTominay, Nuno Mendes pamoja na Joao Neves, bila kusahau Michael Olise, Cole Palmer, Pedri, Rafinha, Declan Rice, Fabian Ruiz, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Vinicius Junior, Vitinha pamoja na Florian Wirtz ambaye amesajiliwa kutoka kule Bayer Leverkusen pamoja na kujiunga na Liverpool. Tuanze kwa makocha, Elia. Makocha kuna Hans Flick, kuna Maresca.
Yani hapo Bravis, kwa makocha kufupisha mambo, Luis Enrique anastahili kuwa kocha bora kwa kile tu ambacho amekifanya.
Unataka ufupishe mambo?
Alafu
Maresca aweza akatia nani hapo?
amna ukitazama amefanikiwa yes kwa muda mfupi kutoa Europa Conference, hiyo ni kwa club, lakini klabu bora ni Paris Saint-Germain.
Kwa klabu.
Ambacho amekikosa msimu huu ni kukosa tu ubingwa wa klabu bora duniani katika mashindano ambayo ameshiriki.
Lakini si amefika finali.
Huyo ni PSG. Amefika finali, yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo yani hiyo kufika finali pengine ndo imembeba zaidi.
ukitazama ambacho ameachieve kwenye msimu husika, unamtazama PSG akishinda tuzo ya kwa maana PSG akishinda tuzo ya timu bora, lakini kwa wachezaji ni wengi, lakini binafsi kwenye top 3 ambao nawatazama ni mlinda mlango Donnarumma wa Paris Saint-Germain, wakati huo kuna Ousmane Dembele pamoja na Lamine Yamal.
Wachezaji ni wengi sana. Hapo wamegawanyika. Kuna mle kwenye wale wa vijana ambapo humo ndo tunawakuta kina Desire Doue.
Pia hata Lamine Yamal yuko sehemu zote mbili kwenye ile nafikiri ni ya vijana pamoja na kwenye tuzo nzima ya Ballon d'Or, lakini amekuwa na msimu bora sana Ousmane Dembele ambacho nafikiri Wafaransa tu wafurahi msimu huu.
Yupo, yes. Yupo sehemu mbili. Ya kiujumla ile. Bwana, sisi tumefika tamati katika taarifa za michezo. Tumalizie na jumbe kadhaa tukiwa tunang'oka humu ndani. Usisahau kesho Chelsea wana mchezo wa kirafiki dhidi ya Bayer Leverkusen.
Yes, lakini hapa
Au unataka umalize nao?
jaribu kuangalia hapa Bayern dakika 66 shaweka chuma 2, Spurs 0. Kwa hiyo mechi za kirafiki bila shaka kwa mashabiki wa Arsenal.
Yes. Arsenal jana ilikuwaje?
Arsenal jana, si ukimtazama kwa kila ambacho amekifanya, na Aziz alikuwa anajaribu hata kuulizia vipi matokeo ya jana, lakini Arsenal in short hakuwa bora sana, alipigwa 3-2.
Hakutaka kuangalia. Hai.
Lakini sayara ya michezo asomeke mwana Simba halisi James Madaha pande za Ilolangulu anatakia usajili mzuri chama lake la Simba msimu ujao, mateso basi tena wana Simba. Lakini sayara ya michezo Julius anatupata vizuri hapo studio. Ateba ameenda timu gani? Ateba yuko Simba, yuko Ismailia, yuko kambini ama pre-season.
Bado yupo Simba na yupo kambini. Na ana chochote ambacho kinaonyesha kwamba ataondoka.
Sayara ya michezo Andrea kutoka Konane Aucho kaenda wapi? Taarifa bado hazijafahamika, ila ashaachana na klabu ya Young Africans. Michezo asomeke kama Cosmas Nkigwa anapatikana Seweke. Mwananchi Yanga atacheza na timu gani? Rayon Sports kutoka Rwanda.